Mchango wa rafiki mwema ni yule ambaye atakusaidia kutoka hapo ulipo kufika pale unapotakiwa kwenda. Ukiwa na mtu ambaye hakuongezei thamani katika maisha yako, atakuwa sumu katika maisha yako. So lazima uwe na macho ya kujua kwamba huyu niliye naye ananiongezea kitu gani, kwa sababu kuna marafiki kama nilivyoongelea, kuna marafiki wa aina mbili. Kuna atakaye kuongezea na kuna atakaye kuchukua kutoka kwako. Atakaye kuongezea atakusukumiza mbele, atakayechukua kwako atakudidimiza, utabaki kuwa nothing. So lazima uwe na maamuzi mema. Taswira ya rafiki mwema, kwanza awe na msaada juu ya maisha yako, awe chanzo cha kukuhamasisha wewe kuendelea mbele na sio sababu ya kuanguka kwako. Taswira ya rafiki mwema, awe mtu ambaye atakupenda jinsi ulivyo pamoja na udhaifu wako, ili aweze kukusaidia kutokana na huo udhaifu wako, sio yule ambaye atasambaza udhaifu wako kwa watu wanaokuzunguka. Rafiki mwema ni yule ambaye atakuvumilia katika hali zote. Rafiki mwema ni yule ambaye atakusaidia pale unapokosa nguvu ya kuendelea mbele. Rafiki mwema ni yule ambaye atakuonesha njia ambayo sio ya uongo. Rafiki mwema ni yule ambaye atakutambulisha na kukuongelea vyema mbele za wengine. Huyo ndio rafiki mwema. Lakini usishie tu hapo hapo. Wewe pia lazima uwe rafiki mwema kwa yule ambaye atakuwa rafiki mwema kwako, kwa sababu kama wewe utakuwa tegemezi na huwezi ukamsaidia mwenzako, basi wewe ndio utakuwa shida. Urafiki ni kusaidiana, urafiki ni kuinuana, urafiki ni kushikamana mikono na kuendelea mbele katika kila hali.